Larry mpenzi, sijui ni lini utapona urudi nyumbani, lakini nakuombea upone haraka uweze kurudi. Mambo nyumbani yamekuwa ni mazuri, lakini wewe tu ndo ambaye umekosekana. Larry, nikwambie nini mume wangu? Mama yako huwezi amini ameniomba msamaha na sasa hivi tuko vizuri wote. Larry, nimekumisi mpenzi wangu, rudi nyumbani. Bila wewe ni sawasawa, hakuna kitu ambacho kinakamilika. Larry, tambua kwamba nakuhitaji. Bila wewe maisha yangu naona yanakuwa ni mazito. Larry, huwezi amini toka umeumwa sijaweza kufanya kitu chochote. Na wacha nikwambie, yaani kila wakati, kila saa, kila siku ninapokwenda nyumbani naiona picha yako, na ni bora nishinde hapa hospitali nikuone kuliko niende nyumbani naona kama ni ndoto.
Yaani haka kamziki kanaweza kakakufanya ukachanganyikiwa kabisa. Yaani kuna kamziki fulani kanapiga kwenye masikio yeah. Yaani kanataka kampenzi mpenzi na haka ka hali ya hewa namna ambavyo kamekaa. Sasa hivi ungenikuta niko kijijini, ungenikuta na watoto hata 15, lakini kwa sababu niko mjini ndo maana sina mtoto hata mmoja, kwa sababu huku mjini watu hawaangalii sana kwenye kuzaa. Yaani unazaa unazaa unazaa, kijijini unazaa, alafu ukishazaa unaanza kuwapangia mashamba namna ya kulima. Yaani unakuwa umezaa vitrekta vidogo vya kulimalima. Hata mimi nilikuwaga kitrekta kidogo, lakini sasa mbona mama yangu hakuangua watoto wengi ili tuwe matrekta? Tulikuwa tunalima mimi na mama yangu tu. Mimi ni kitrekta kidogo, mama ni kitrekta kikubwa. Lakini huku mjini unasikiliza kaa mziki kama sikio kana sikia ka utamu.
Hii ofisi mbona imeongeza watu wengi hivyo eh? Ina maana huu mshahara tutakuja kugawana au ndo kina Samira sasa tutaanza kulipwa kidogo kidogo kwa sababu hatufanyi kazi vizuri. Yasu, hey, kama nitakubali haki ya Mungu. Huyu madam kama angekuwa na upendo kweli na ananipenda kuliko kutoka moyoni, si angeniajiri au angenipa basi hata nikae nyumbani kwake. Kwenye lile banga lolote linakaa pale linarukiwa na nzi na mende na vitu gani, si angeniweka huko mimi Samira? Huyu madam ni mnafiki japo lakini alinisaidia kwenye msiba wa mama yangu, alinisaidia, alinibeba. Lakini kweli Sara anaweza kawa na upendo wa kweli? Mbona hata hajaniita kwenye nyumba yake, yaani mpaka nikapelekwa kwenye kile kijumba ambacho kama kibox, wakati kuna majumba mazuri. Si wangeweza hata wakaniweka huko kwenye hao majumba mazuri eh? Kile kijumba yani ukikaa hivi ni mapanya tu ukikaa hivi ni mende, yaani ni marafiki wa mende. Gabriela alinisaidia, lakini kwa nini alikubali kunisaidia wakati ana shida hivyo?
Zamira, wewe ndo ulikuwa umebaki hujachukua mkataba. Kuna mkataba mpya wa kazi. Natumai ulikuwa hujapewa taarifa, lakini kuna mkataba mpya, inabidi ufanye review, alafu usaini, kisha ulete katika meza ya HR ili niweze kuweka katika kumbukumbu zetu. Na wewe ndo ambaye ulikuwa umebakia. Nimejaribu kukutafuta ofisini kwako ukai. Eh? Unakumbuka lakini katika barua ya warning ilikuwa imeandikwaje? Unatakiwa ufanye kazi kwa bidii. Usijisaulishe ukafikiri kutokana na matatizo ambayo yalikupata ukawa ukajibeba ukajisaulisha kwamba unatakiwa hapa ofisini ufanye kitu gani. Zamira, kumbuka hayo ni makubaliano ambayo tuliweka. Inabidi ufanye kazi kwa bidii ili uweze kutoka katika kile kiunzi ambacho umewekewa, la sivyo utapata mshahara nusu kwanza.
Hii ofisi kila siku ina mkataba mpya, ina maana mnataka kutufukuzisha kazi. Hey, HR, nimekuja, huu ni mkataba wa ngapi tokea huyu Madam Sara aje? Hivi HR, kama unaona kwamba huyu director hawezi kudirect kazi, sasa mnamweka wa kazi gani? Mkataba wa tatu. Mkataba wa kwanza uliletwa na yule HR Kikoti, Madam Kikoti akaondoka. Wewe umeshaleta mikataba miwili. Hiyo mikataba ni ya nini? Mnatuwekea masharti magumu, masharti magumu tushindwe tu. Unajua wakati mwingine hata bosi akufukuzi hivyo tu. Yaani anakuwekea masharti magumu ili ushindwe uondoke zako. Ni nini ambacho mnatutafutia? Si mtuambie tu ukweli. Unajua Samira, mimi nimekaa nimefikiria, yaani sielewi. Hivi kweli tutafika tutatoboa? Halafu HR, huo mshahara ambao mnaajiri watu wengine muweze kuwalipa, kwa nini tusifanye kazi hizo sisi sisi tu? Halafu huo mshahara tukapewa sisi? Kwa nini mnakuwa mnaajiri watu wengi wakati na sisi tunahitaji hizo pesa? HR, mimi sielewi eti.
Zamira, wewe ndio unasema ufanye kazi.
Wakati hata kazi yenyewe kufanya hii ya kawaida tu huwezi kufanya. Samira, eh? Hii majukumu yako ambayo tunakupangia wewe mwenyewe yamekutupa mkono. Samira, unafanya kazi masaa mangapi? Samira, muda wote una kazi ya kuzunguka, mara uko huku, mara uko kule. Ni majukumu gani ambayo unaweza kutekeleza? Samira, katika watu ambao wanabebwa hapa ofisini, na wewe ni mmojawapo. Kuna wakati hadi nafikiria huyu bosi mna urafiki naye? Samira, fanya kazi ambayo imekuleta hapa ofisini. Wewe ni nani? Mbona hufanyi kazi kwa inavyostahili, kama inavyostahili? Na mbona tunakupa mapumziko ya nyumbani ukajirekebishe, unakuwa unasamehewa. Wengine hawawezi kusamehewa kama ulivyo wewe. Una urafiki gani na bosi? Iko kitu hata sisi tunajiuliza, na siku tukipata jibu, Zamira, utakuwa umeona.
Kumbe na wewe HR ni mchawi. Yaani na wewe HR unaniombea mimi nifukuzwe kazi. Yaani hata hujasikia uchungu. Nilipoteza mama yangu. Yaani Samira kabisa, kumbe kuna watu wananiombea nifukuzwe kazi. Yesu na wewe HR. Nikajua basi wewe ni tofauti na Madam Kikoti, kumbe ni kule kule tu kama Madam Kikoti. HR, sikiliza nikwambie. Mimi katika hii kampuni nina umri mrefu sana hapa. Na kabla ya huyo Sara, unafikiri kwa nini nakuuliza? Kama ameshindwa majukumu, si akae pembeni. Unafikiri basi hata ana elimu? Hata ana elimu. Hiyo elimu aitoe wapi? Yaani amesomeshwa kwa kuungaunga, utasema kama huyu mzee wake angekuwa ana pesa, angekuwepo hapa. Wewe HR mwenyewe umeletwa hapa kwa kufanya kazi gani? Alifukuzwa mwenzako Kikoti. Angalia na wewe, unaiva kijamba wote. Usije ukafukuzwa, maanake na wewe ni mzee wa kijamba koti. Unakijua kijamba koti aka kijamba wote? Madam, wacha hayo maneno, wacha nifanye kazi kwa amani.
Zamira, tafadhali tuheshimiane. Unapozungumza mabaya kunihusu, kumbuka unaongea na HR wako. Alafu maneno unayoongea yatakusababishia matatizo sana katika hii kampuni. Njoo uchukue mkataba wako. Zimebaki siku 5 tu, kila mtu aweze kurejesha huo mkataba kama inavyostahili. Sasa wewe endelea kucharaza mdomo, kupanua mdomo, kuzungumza yale unayotaka kuzungumza. Ufikiri kwamba mimi nitarudi nyuma na kukuonea huruma. La hasha, safari hii hakuna kujuana na boss, kwa sababu sote twaitaka haki sawa. Wewe ni nani upatiwe haki sawa kila wakati, upatiwe msamaha? Wengine wana shida gani wasipatiwe huo msamaha? Zamira, niangalie vizuri, kuna kitu unakitafuta na hiko kitu hakitokuwa kitu kizuri. Fikiria hilo katika akili yako na upambanue. Ukishindwa, sisi tutakuondoa.
Oh wow, baby doll. Leo umeamua kuja kunisalimia. Nashukuru, nimepokea taarifa zako kutoka shuleni. Ni mwanafunzi mzuri, unayejituma, masomo unafanya vizuri, unakuwa wa kwanza. Wacha nikwambie Yasinta, umenifurahisha sana. Yaani nimefurahi sana kwa sababu umenionyesha juhudi za hali ya juu. Umenionyesha kwamba unaweza kupambana. Nimefurahi. Na naomba uendelee hivyo hivyo. Pambana mpaka kieleweke. Hakuna mtu ambaye anaweza kukushinda katika hii dunia. Ukiamua kutoka ndani ya moyo wako, unaweza kuwa yoyote yule ambaye unataka kuwa. Niambie Yasinta wangu, unajitahidi shuleni, ni zawadi gani ambayo unataka Madam Sara akupatie kama dada yako? Na nimezungumza na ndugu zako kijijini, wanaendelea vizuri. Nimejaribu kuwatumia sukari kidogo ili usiwe na mashaka, uendelee kusoma shule na ushike masomo zaidi.
Yaani madam, sijui hata nikushukuruje. Madam, umenisaidia. Madam, umepambana na mimi. Yaani umepambana na mimi madam. Yaani nikikaa huko shule nasoma madam, nikikumbuka namna ambavyo umenisaidia, nilivyokuwa nateseka. Nilikuwa nateseka. Hey, madam, sijui hata nikwambiaje madam. Hey, nilivyokuwa nateseka na amka saa 11, wakati mwingine saa 10 usiku. Naosha vyombo, naosha vyombo. Hey, hey. Madam, sijui hata nikwambiaje, lakini umeniokoa katika huo mzigo wa dhambi. Umeniokoa. Sasa hivi, yani nanyosha miguu kabisa. Nasoma. Yaani kusoma ni kazi ndogo madam. Asante. Nakushukuru mimi kama Yasinta. Nakushukuru, nakushukuru. Na nimekuja kukushukuru zaidi kwa sababu umemtoa baba yangu gerezani. Baba yangu wa kufikia ambaye alinileta hapa mjini. Kwa sababu bila yeye usingeniona madam, ukanisaidia. Asante. Asante.
Aha, unataka kujua unisaidiaje? Unishukuruje, si ndio? Sikiliza nikwambie, mimi shukrani yangu ni moja tu, Usome kwa bidii Nataka uje uwe yule ambaye unataka kuwa. Mimi nitafurahi kwa sababu najua Yasinta, ukisoma ukafaulu ukapata kitu kizuri cha kuweza kufanya, utawasaidia watu wengine. Umepita katika shida, hautomwacha mtu mwingine aweze kupita katika shida ambazo umepita, na hiyo itakuwa ni msaada wangu mkubwa sana. Yasinta, tambua kwamba Madam Sara anakupenda na anatamani kuona mafanikio yako, na hiyo ndo itakuwa furaha yangu eh? Hebu niambie na niahidi, je, utanifurahisha? Utaendelea kunifurahisha? Utaendelea kuyatenda yale yote ambayo yatakuwa mazuri eh? Niambie basi.
Madam, mimi yaani nitasoma madam, nakwambia mimi nitakuja kuwa daktari mkubwa, kama sio daktari, mwanasheria. Madam, mimi jinsi ambavyo umenisaidia, jinsi ambavyo umenitoa katika shida. Madam, sasa hivi nakwambia madam, napambana. Wakisema tukacheze, mimi nachukua madaftari, ndo michezo yangu. Madam, wakisema tufanye hivi, nachukua madaftari yangu nakaa nasoma kwa utaratibu, kwa sababu najua madam, umetoa pesa yako, haujacheza na maji. Pesa sio maji, ni pesa. Madam, niko tayari kusoma kwa bidii.
Jamani, makubwa haya jamani. Dunia ina maajabu mengi jamani, na leo nakutana na maajabu mengine. Msomi, vipi ndugu yangu, mbona unazidi kupauka? Na wenye roho mbaya tunazidi kung'aa. Hujapata kazi tu. Ah, maskini, bado unazunguka. Ah, pole we, uliondoka kwa ashiashi, yani ulinitia moto eh? Ukasema oh, kazi gani, naenda wapi, mara nitakuangusha. Uko wapi ndugu yangu? Mbona hujaniangusha? Hivi nikuulize, unafikiri nguvu niliyotumia katika kazi yangu ni ndogo mpaka uje uniangushe tu kirahisi eh? Nikuulize Clara, ulishawahi kuona wapi eh? Tembo anamwogopa sisimizi eh? Mimi ni tembo kwako na wewe ni sisimizi. Angalia sasa namna unavyoteseka na kuonea huruma, lakini nifanye kama sio nuksi ambazo ulitutilia, ungekuta tumepata kazi. Ni kweli wewe ni tembo, tembo wa kuharibu watu, tembo wa kuharibu makazi ya watu. Yes, nimesoma. Ulitaka uninyonye eh? Unyonyaji ndo unaokatazwa. Then what? Ulitaka Madam Clara niendelee kufanya kazi katika kampuni ambayo sifaidiki nayo, napata pesa kidogo, wakati elimu yangu ni elimu kubwa, nimesoma kwa tabu. Then unaniambia kitu gani? Kwamba yani unafurahia anguko langu, alafu unajiita mwanamke ambaye unaweza kukomboa wengine eh? Umefurahi sio kukutana na mimi? Thank you kwa sababu umeweza kufurahi. Labda nimekufurahisha, lakini wacha nikuambie, bado sijakata tamaa. Nina uwezo mkubwa sana wa kuweza kupata kazi maeneo mengine yoyote, na sio katika kale ka kampuni kako. Yes, najua unasogea mbele kwa sababu ya kuwadhulumu wao. Nilikutilia nuksi, basi hiyo nuksi itakuwa nuksi mwambatano. Wewe ndo mwenye nuksi. Hebu guess what? Ulivyoondoka katika kampuni yangu nikapata more investors. Hebu guess kwamba ni pesa ngapi ambayo unaingiza. Clara, ulikosea na kiburi ambacho ulichokuwa nacho, hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kufanya kazi na wewe. Clara, una elimu lakini huna nidhamu, hujitumi, unajidai wewe ni mwamba kwenye kampuni ya mtu ambaye amewekeza pesa zake. Unategemea ni nani ambaye utaweza kufanya naye kazi? Alafu unaniambia Shanteli, nimefanyaje tena? Nahisi we ni mwenda wazimu na akili zako haziko vizuri. Itabidi ujichunguze kwenye akili zako, kuna kitu ambacho kimekatika ama kuna nati moja ambayo haipo. Clara, nidhamu, unyenyekevu, kuwa na hari ya kujifunza kila wakati, utafika mbali. Hata mimi nina uwezo wa kuwa na kampuni kama ambayo uko nayo wewe eh? Kwa kudangadanga kwa waume za watu, unafikiri hatujui? Bwana Lee, kitu ambacho ulikifanya na Bwana Lee, ukamdhulumu, ukamchukua pesa yake yote na mwishowe ukawa tajiri. Hata mimi Clara nina uwezo huo kabisa, lakini sitaki. Natumia akili yangu, natumia uwezo wangu, na nakuhakikishia nitakuwa na pesa kuliko ulizokuwa nazo wewe. Kwani wewe ni nani eh? Wewe ni nani?
Na unatutishia na nini? Ni hizo pesa za sasa hivi. Na ukumbuke pesa ina pande mbili. Kuna leo umepata na kesho umepoteza. Leo una kampuni, kesho hauna. Unakuja kwangu ni kuajiri. Na ndipo utakaponikuta Madam Clara nilivyosimama, mlingoti chuma, bendera chuma. Utapita wapi sasa? Na mimi ndo naitwa Seo saa hiyo.
Yaani Jerry, nimekaa kama mjinga. Yaani huyu baba amekuja akamchukua tena hapa ndani. Eh? Akaniambia kijana nikae hapa, kijana nikae hapa. Ina maana mimi sina thamani. Na Tina akaamka akaenda. Kama hawana kitu ambacho wanazungumza na huyu baba, kama sio mpenzi wake, ni nani? Yaani kijana, nimeambiwa niweke matako chini. Kweli kabisa. Na Tina akanikata jicho kama anafanya kitu cha kihalifu vile. Kweli wawa wanawake wakiwa na pesa kweli nateseka namna hii eh? Jamani, ni nini nilichokimbilia kwa Zawadi? Nilikimbilia nini kwa huyu shetani wa miguu sita? Yaani Tina sio mwanamke hata kidogo, kweli kabisa. Yani ameniacha hapa ndani, ameondoka na bwanake, ameniacha hapa ndani, ameondoka na bwanake, na mimi nimekaa hapa, yaani kama zuzuta limekaa chini. Aki, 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 yani unaweza ukaua eh.
Niambie mpenzi, nini kimekuleta kwangu saizi? Eh? Aha. Ndo naingia nyumbani na nikakuona na wewe umefika nyumbani kwangu. Una shida gani Marius? Kuna kitu chochote labda umeweza kugundua ambacho kinaweza kutusaidia katika ile kazi yetu ambayo tunataka kuifanya ya kuangusha zile kampuni ambazo hatuzihitaji, kampuni ambazo zimekuwa mahasimu katika kampuni zetu zinazozuia kampuni zetu kuweza kukua? Eh? Una jambo lolote Marius? Unajua huu ni usiku na wewe ulitakiwa huo umepumzika baada ya kazi nyingi, lakini nashangaa Marius huko nyumbani kwangu. Eh? Hebu niambie.
Kwani kuna ubaya wa mimi kuja kutembea nyumbani kwako ha? Ama ni huyu Ben 10 ambaye uko naye sasa? Tina, ulivyokuwa wewe uko strong katika masuala mazima ya kibiashara, unawezaje kuwa na mwanaume kama huyu? Hana ndoto, anaonekana kabisa hata mbele yake haoni eh? Huyu ni mwanaume wa design gani? Ama umemchukua kama ni pambo tu, umeliweka mahali pambo linajigeuza geuza. Tina, unajua wewe ni mwanamke mzuri, unataka upate mwanaume ambaye ni strong kama Marius hapa, ili tuweze kufight vizuri. Hivi viwanaume viwadogo wadogo sio saizi yako, waachie watoto eh? Wale vijana wadogo wadogo, labda miaka 20, 21, 10 ndo wanaendana na huyu. Atakupatia nini huyu eh? Samani kama naingilia personal life yako, lakini ni lazima ukweli usemwe. Azepana.
Marius, usipojua wakati mwingine ni lazima upate mtu ambaye utaweza kumpatia majukumu aweze kutekeleza. Na wewe nikikupatia majukumu Marius, you will never do it, kwa sababu wewe you have power, you have money, you have each and everything. Lakini huyu Jerry ambaye ni pambo, ambaye ni kama kigoda nimekiweka mahali tu kikakaa, naweza nikakiamrisha kikakaa sehemu yoyote ile ambayo nataka mimi, kwa sababu nina power, nina pesa, nina chochote. That why I do love him hivyo namna ambavyo alivyo. Hebu angalia, ni mwanaume gani mwingine angeweza kukubali kama ulivyokuja Marius na kunitaka nije nje? Lazima angetaka kujua kuna kitu gani, una kitu gani na mke wake. Lakini haya ulizi, hilo ni pambo la nyumba. Tunaweza tukaendelea na mambo yetu na pambo lile likawepo pale. I need that pambo for me please.
Tami, nateseka sana na haya mahusiano. Sebastian mpaka sasa hivi saa 6 usiku hajaja nyumbani. Aliponioa alikuwa anahudhuria nyumbani mapema sana. Sijui ni nini kimempata Sebastian. Lakini kama anatembea na wale wanawake kama yule dada ambaye nimeongea naye, haki ya Mungu, Sebastian nimempoteza jamani. Nimechoka akili, moyo na kila kitu. Sebastian kwa nini ananifanyia hivi eh? Ningejua angekuja kubadilika namna hii, nisingekubali kuwa naye hata mara moja. Sebastian ananizalilisha. Sebastian anafanya vitu hata mtoto mdogo hawezi kufanya hivyo. Sebastian anarudi nyumbani amekunywa pombe.
Tami, inabidi niendelee tu na mambo yangu. Haya mapenzi yataniumiza sana na yataniondoa katika mstari. Nateseka jamani.